Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inawaletea Huyu Ndiye Samia Suluhu Hassan.
Hodi Simiyu. Hamjambo?
Simiyu hodi! Simiyu muliho?
Tuliho sana, tupo karibu sana Simiyu, umefika, tumekupokea, tumeshukuru ujio wenu.
Ndiyo, Simiyu tumewafikia.
Simiyu iko salama, si ndio? Mashule mmeyaona, mahospitali, maji na umeme si upo? Haya, mimi nashukuru sana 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 kwa mapokezi makubwa haya. Mapokezi makubwa haya yananipa moyo mama yenu na dada yenu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya ziara ya kikazi katika mikoa ya Simiyu na Mwanza, na hapa ni Simiyu.
Nimejawa na furaha na faraja kuja kwanza kuingia Simiyu na nimepokewa vizuri sana jana.
Katika mkoa huu wa Simiyu, serikali imefanya jitihada kubwa za kuwaletea wananchi maendeleo. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika miradi mbalimbali ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Tunamshukuru kwa kutujengea shule ya wasichana ili kusudi na watoto wetu wa kike wawe wanasoma kwa uhuru, hakuna cha kwamba wamechanganyikana na wavulana.
Kuna shule hapa Salunda sekondari ni mpya, kuna hospitali. Kweli tunamshukuru, kuna mambo mengi sana ametutendea hapa Bariadi. Pongezi nyingi sana kwake. Sisi hapa kwa kweli kwa mtaa wetu wa Salunda, mitaa mingine nahisi ina masoko, ila kwa hii Salunda yetu bado sana. Sisi hatuna soko kama mnavyoona, tunauza tu mitaani. Yaani huu mtaa hauna soko. Tukawa tunaomba mama atusaidie hata huu mtaa tupate hata kasoko na sisi tuwe tunaendesha biashara zetu.
Barabara zilikuwa za vumbi, lakini sasa hivi kwa kweli barabara ni nzuri na mji unazidi kupanuka na kukua vizuri.
Wananchi wameiomba serikali kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ili waendelee kupata ajira zikiwemo zinazotokana na kilimo, biashara na viwanda.
Kweli nimefaidika sana, nasomesha watoto mpaka wako chuo kikuu kwa sababu ya kiwanda hiki. Sihangaiki chakula nyumbani kwa sababu ya kiwanda hiki. Nimeshajenga ka mjengo kangu kadogo na kadogo kachumba viwili kwa sababu ya kiwanda hiki. Kwa kweli nafurahia sana kwa mshahara ninaoupata hapa, umeniletea maendeleo makubwa sana.
Ukuaji wa uchumi hauko vibaya sana, unaendelea tu vizuri, ndio maana mmeona mkoa wetu umependeza. Unaendelea tu vizuri. Tunalima pamba, mpunga na mahindi. Pamba tumelima lakini sio nyingi sana, lakini imeiva. Kilo ya pamba kwa sasa hivi ni shilingi 1,200. Tunamtegemea ujio wa Mama Samia kutoka kwenye 1,200 angalau ifikisha hata 2,000 na sisi wakulima tunufaike, maana tunahangaika. Tunapalilia palizi nne kwenye pamba, tunapulizia dawa, kuvuna, kupeleka ndani, uitoe ndani upeleke kwenda kuuza, tunatumia kagharama kidogo. Namwomba Mama Samia tu atuongezee bei, kafika angalau kwenye 2,000.
Tunahitaji viwanda viongezeke ili tuweze kupata ajira. Wakishapata ajira hivyo, sina malipo yatazidi kuwa yanaongezeka, na ile mwongezeko wa watu tutapata watu wa tofauti tofauti pale, biashara itafanyaje? Itazidi kwenda mbele.
Na kazi zake bado tunaendelea kuziona. Aongeze bidii kwenye swala la umeme. Swala la umeme linahitajika kwa sababu miundombinu nyingi inayokuja ya kisasa inahitaji umeme.
Ama kwa hakika serikali imeitika wito wa wananchi.
Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara wenye dhamana ya kuhakikisha maendeleo ya sekta hii ya viwanda na biashara, tunapongeza sana wawekezaji hawa ambao ni wazawa Sagal Group of Companies kwa kuamua kuwekeza Tanzania kwenye sekta hii muhimu ya kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo kwa maana ya kuchambua pamba, lakini pia kwenye maendeleo ya kijamii kwenye sekta ya maji. Hii sasa inatuwezesha Watanzania kwanza kujitosheleza kwa mahitaji yetu, lakini pili kuongeza fedha, kuokoa fedha za kigeni, lakini tatu kuongeza ajira kwa Watanzania. Hapa wameajiriwa Watanzania zaidi ya 850 ajira za moja kwa moja, ukiacha zile ajira za muda, lakini pia na za ziada, kwa sababu hapa sasa hata wamama ntilie na wafanyabiashara wengine wanatoa huduma kwa watumishi au wafanyakazi wanaofanya kwenye kiwanda hiki. Sasa hii ni pongezi kwa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yanawezekana kwa sababu ya kuweka mazingira wezeshi na bora ya uwekezaji.
Wahenga walisema kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Hakika serikali ya Rais Samia inauishi msemo huu kwa kuhakikisha kuwa wananchi wa mkoa wa Simiyu wanapata huduma bora za elimu. Na kwa msingi huo, serikali imejenga shule mbalimbali hapa Simiyu, ikiwemo sekondari hii ya wasichana Simiyu. Shule hii ni mfano tu kati ya shule nyingi zenye miundombinu bora ya elimu.
Morning class, how are you? Okay, have a seat. Anyone who knows the term matter? What is matter? Yes, Mary Fabian.
Shule hii ni mwarobaini wa vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wasichana katika kufikia ndoto zao za masomo.
Mimi naiona shule iko vizuri, mazingira yako safi na namshukuru kwa nasoma hapa shule nzuri.
Shule ipo katika standard fulani hivi ya juu, kwa inatusaidia sana kuweza kupata vitu mbalimbali kama vile sehemu nzuri ya kusomea. Kwa mfano, unaona kama jinsi darasa, yani setting ya darasa ni tofauti na madarasa ya shule nyingine.
Walimu wote pia ni walezi. Kwa hiyo kuna vikao vya mara kwa mara na watoto wa kike, kwa sababu tunajua wako wengi waliokata tamaa kutokana na mazingira waliotoka, lakini tunawajenga katika mazingira ya kuonyesha kwamba bado matumaini yapo, hasa ukiwa kwenye shule kama hii, kwamba kwanza haulipi ada, unakula vizuri, unaweza kusoma usiku, umeme upo, una maji ya kutosha, unaweza kuoga. Zile purukushani zingine ndogo ndogo ambazo wangezipata kama adha mtaani, hapa wanaweza kula. Kuna watoto ambao walikuwa wanakula mlo mmoja nyumbani, lakini hapa wanakula milo mitatu.
Serikali ya Rais Samia imekuwa ikitoa motisha kwa wanafunzi wa kike kuendelea kupenda masomo ya sayansi.
Tumeanza na combination tatu: PCB, PCM na CBN. Eneo ambalo kwa kweli tunashukuru serikali imefanya vizuri kwa sababu maabara zetu zote nne ziko vizuri na tayari wameshatuletea vifaa na shule itaendelea kujazilizia vifaa mahala ambapo hapanapungua, lakini kwa ujumla wake masomo yanaenda vizuri na wanafunzi wanafurahia masomo hayo ya sayansi.
Si hivyo tu, shule hii ni ya kisasa inayozingatia matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Kuhusu mazingira, serikali imefanya vizuri. Hapa shule hii sisi kwa sasa hivi tunatumia gesi na wakishirikiana na Wizara ya OR na TAMISEMI wametusaidia kutufacilitate kwenye shule hii kupata sasa chakula tunapika kwa kutumia gesi baada ya kutumia kuni, ambalo jambo ambalo lilikuwa linachafua mazingira, lakini lilikuwa linachelewesha hata upikaji wa chakula. Kwa tuna hakika mazingira sasa ni salama na huduma ya chakula kule jikoni itakuwa vizuri sana.
Katika ziara hii ya kikazi katika mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefungua kiwanda cha mabomba pamoja na kiwanda cha kuchakata pamba vinavyomilikiwa na kampuni ya NGS. Kiwanda hiki ni fursa adhimu kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mkubali hatua tunazozichukua ni kwa faida ya nchi, ni kwa faida ya mkulima. Mkulima afaidike na nguvu anayoitoa kulima pamba, kama tulivyowafaidisha wengine wa korosho, tumbaku, kahawa na mazao mengine ya chakula. Wote wamefaidi, na huku kwenye pamba tunataka tuipandishe pamba. Tunajua kwamba Simiyu zao kubwa la kiuchumi ni pamba, ukiacha mengine.
Kwa ndugu zangu wa Simiyu, lengo la serikali ni hilo, na nimshukuru mwekezaji hapa wa ndani amewaza kuongeza thamani angalau kwa hatua ya kwanza, lakini kwa hatua ya pili sasa tutanunua kwake kuweka kwenye kiwanda ambacho tayari tunaanza kukijenga cha kutengeneza nyuzi za pamba. Tunataka kusitisha kuipeleka pamba yetu kama ilivyo kwenye marobota kwa wenzetu wakatengeneze nguo na watu wao wapate kazi. Tunataka pamba yetu tuitengeneze hapa hapa ili watu wetu wa Simiyu waweze kupata ajira ndani ya mkoa huu huu.
Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefungua jengo la ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Niwaombe sana sana watoto wangu, wanangu, ndugu zangu TRA, twendeni tukakusanye, tukusanye kirafiki. Fanya biashara asende kuwa adui yako, awe rafiki yako. Ameweza kulipa alipe, hajaweza na madeni mwite, kaa naye, zungumza naye kirafiki, muulize unaweza kuanza kulipa ngapi, halafu utanilipa ngapi. Ukimpangia hivyo atalipa, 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 serikali inapata hata kama kidogo kidogo.
Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefungua jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Bariadi na kufungua shule ya sekondari ya wasichana Simiyu.
Kwa nini tunajenga shule hizi? Tunajenga shule hizi kwa sababu katika mkondo wa kawaida watoto wa kike hasa mikoani hata walikuwa wakifaulu, wengine wakiachwa tu. Lakini jengine sasa, shule hizi zinawapa nafasi ya kuja kama shule maalum kwao. Lakini jengine ni kwamba watoto wa kike walikuwa nyuma sana kwenye masomo ya sayansi, na hawa ndio tunawategemea wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe wauguzi, wawe mambo mengi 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 ndani ya nchi yetu, lakini idadi yao ilikuwa chache. Sasa shule hizi zinawapa nafasi maalum ili watoke hapa wakiwa wana sifa za kwenda kwenye maeneo mbalimbali, waende vyuoni alafu waende maeneo mbalimbali.
Na pia Mheshimiwa Rais Samia amefungua kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo na kuhutubia wafugaji.
Katika kutekeleza mpango huu, serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 216 kwa ajili ya kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo. Na hapa kwa dhati kabisa nataka niwapongeze na niwashukuru wafugaji wote Tanzania. Nisisitize kuwa katika mpango huu wa miaka mitano kuanzia mwaka wa fedha 24/25 hadi 29, magonjwa ya mifugo yanayolengwa ni yale yenye athari kubwa kimkakati ambayo ni homa ya mapafu ya ng'ombe, sotoka ya mbuzi na kondoo na mdondo kwa kuku. Sasa ili kutokomeza magonjwa haya, gharama za kuchanja mifugo zitachangiwa baina ya serikali na wafugaji wenyewe, tutakwenda nusu kwa nusu ili kumpunguzia gharama mfugaji. Lakini kwa upande wa pili, gharama za kuchanja kuku zote zitabebwa na serikali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumeanza kutoa ruzuku kwa wafugaji. Tumetoa ruzuku kwa muda mrefu kwa wakulima, tumetoa ruzuku kwenye korosho, mbolea, viuatilifu, dawa za kupuliza, lakini vivyo hivyo kwenye kahawa na kilimo chingine, aina nyingine za kilimo. Lakini kwa wafugaji tulikuwa hatujaanza, sasa tunaanza kutoa ruzuku tukianza kwenye chanjo.
Ameridhishwa na jitihada za wananchi wa Simiyu katika kujiletea maendeleo ili kuhakikisha kuwa ustawi na maendeleo ya wananchi yanaendelea kupatikana. Ni muhimu kwa wananchi kuendelea kudumisha amani, mshikamano na upendo, hususan katika kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, ambapo ni rahisi kwa watu wenye husda na taifa letu kujaribu kutumia mwanya huu ili kutufitinisha. Na huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan, kiongozi wa Watanzania, kiongozi wa taifa lililojaaliwa amani na utulivu, taifa lenye dhamira ya maendeleo wakati wote.